Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura yake ni ya pili, mstari wa 5 hadi wa 11. Philippians chapter 2 from verse 5 to verse 11. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wake wa 5: mwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na mwanadamu, ama ukipenda wanadamu, akaonekana kama wanadamu. Alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake. 11. Na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, katika andiko hili unapata kwamba Yesu alipokuja hapa duniani alikuja na mission, alikuja na kusudi fulani ambalo basi lilimleta hapa duniani. Na alikuja atufilie pale msalabani, alikuja achukue dhambi zetu. Licha kwamba alijua kwamba yeye ana uungu, yeye si mwanadamu wa kawaida, lakini alijinyenyekeza akaachilia yote ili angalau aweze kufanana nasi, ili angalau aweze kutekeleza kilichomleta hapa ulimwenguni. Na napoangalia vizuri pale, napata kutambua kwamba akajinyenyekeza. Ukisoma maandiko pale kuanzia mwanzo, aliona si kitu na akaamua kwa cha muhimu pale ilikuwa ni kumwokoa mwanadamu, ilikuwa ni kuniokoa mimi pamoja na wewe. Na napoangalia pale katika sehemu hii, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kwamba alijitolea, na sasa hivi yeye akapewa jina lililo kuu. Na kabla apewe jina lililo kuu, inamaanisha kwamba ilibidi anyenyekee, na Mungu akaona hivyo na akampatia jina kuu. Alimpatia jina kuu baada ya kunyenyekea. Kuna mambo ambayo tutayapata maishani iwapo tutanyenyekea, lakini kukosa kunyenyekea kumetunyima vitu vingi sana. Siri ya kupata mambo mengi maishani ni ipi? Siri ni kunyenyekea. Yesu mwenyewe alikuwa anajua yeye mwenyewe ni nini, lakini akaamua kunyenyekea tu, kutuliza. Na kule kunyenyekea kukafanya jina lake Yesu Kristo likafanywa kuwa juu ya majina yote. Na kwa jina hilo Biblia inasema pale kwamba na kila goti, kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Of course mstari wa 10 unasema ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake. Kwa jina la Yesu. Na hii ni baada ya kunyenyekea, ni baada ya kuhesabu vyote kuwa bure na akanyenyekea. Do you know ni watu wangapi ambao wamefutwa kazi kwa sababu ya kukosa tu heshima, kukosa tu kunyenyekea, kukosa tu kutii? You know, at times you might not respect the person, the personality of a person, but you have to respect the office of that person. Huenda usiniheshimu kama Mandala, lakini huenda uheshimu Biblia Husema kama kituo. Huenda usiheshimu rais kama Uhuru Kenyatta, lakini huenda uheshimu ofisi ya rais. Huenda usiheshimu governor kwa sababu ya sababu zako, lakini itabidi uheshimu ofisi ya governor ambayo anatembea nayo. Yeye mwenyewe anatembea, ni the walking office. Kwa rais akitembea kuna kiti ambacho hutembea nacho kuonyesha mamlaka. Akitoka kwa hicho kiti, hata akiwa wapi, akitoka kwa hicho kiti chake ili aende kutoa speech yoyote akienda kutoa, inamaanisha anaongea kama president, anaongea kama taifa la Kenya. Anapotoka pale ndiposa akienda mahali kuna mipangilio mingi sana lazima ifanywe, kwa sababu kuna kiti ambacho akikalia ni mamlaka, ni authority, kiko na emblem ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ni mamlaka ambayo anatoa pale. Hawezi enda tu akalie chochote tu anaanza. Wakati anataka kuongea kama rais kuna njia special. Kwa hivyo basi, mpendwa msikilizaji, naposema hivyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba unaweza ukakosa kuheshimu director wako, general manager wako, mdosi wako, lakini uheshimu ofisi ambayo anayo. Nasema hayo yote kujuza kwamba Yesu mwenyewe Aliangalia akajua kile kimenileta ni ABCD, na akaamua kunyenyekea ndio aweze kuachieve, and he achieved perfectly. Ndiposa tuko jinsi tulivyo. Kwa hivyo siri tu katika maisha yako, kila ambacho unahitaji yafaa ujifunze. Unajua kuna watu wamepewa promotion, si kwamba walijipendekeza, ni kunyenyekea. Learn how to respect your boss. Learn how to respect your boss. Learn how to respect your pastor. Hata Biblia inasema kwamba the anointing you don't respect haitakuwa na umuhimu wote kwako, haitakusaidia. No wonder pastor anaweza simama hivi anaombea watu 10, lakini out of the 10 watano wapone, watano wasipone, ama wawili wapone, hao wengine wasipone. Yaani kumaanisha kwamba kuna wale watapona na kuna wale hawatapona miongoni mwao. Na aliyeomba ni pastor mmoja, yule ambaye ni mpakwa mafuta, yule ambaye ni nabii, yule ambaye ni whichever name. Lakini kuna wenye watapona, kuna wenye hawatapona. Kwa nini? Upako ambao huheshimu hautakuwa na umuhimu kwako. Kwa hivyo ni vema unaweza kuangalia mchungaji wako ukasema, hey, huyu mchungaji ana miaka michache kuniliko, lakini heshimu ofisi yake. Mungu amemuita katika huo uchungaji na kusudi. Kwa hivyo unaweza kuwa unamshinda miaka, unaweza kuwa una masomo kumliko, unaweza kuwa heshimu. Unaweza kuwa unaona umesoma vizuri sana kuliko mzazi, baba mzazi, mama mzazi, yeye amechapa hata hajui Kiingereza. Mheshimu kama mzazi, ni mzazi wako. Kama si yeye, hungalikuwa hapa duniani. Kwa hivyo naongea kuhusu siri ambayo itakusaidia kusonga mbele katika maisha, kusonga katika hatua nyingine katika maisha. Usikae tu, usingojee tu. Hiyo ni siri kuu ya kufaulu maishani, siri moja ya kipekee ya kusongeza to another level. Mungu atusaidie. Na unapoona kwamba wakati Yesu alipo akafika mahali akasema kwamba jina lake limekuwa kuu kuliko majina yote, ameinuliwa juu. Na ndiposa basi asubuhi ya leo ningependa kujuza, kutokana na kunyenyekea kwake Yesu Kristo, basi jina lake likakuwa ni jina kuu kuliko corona. Hii corona ipo hapa, jina lake ni kuu kuliko hiyo corona. Jina lake ni kuu kuliko kansa. Jina lake ni kuu kuliko HIV. Jina lake ni kuu kuliko ofisi yoyote ile unaijua, kuliko ofisi ya president, governor, chochote kile. Kwa hivyo tunapoomba kwa jina la Yesu, najua hakuna linalomshinda. Ana uwezo wote. Kwa hivyo acha tuzidi kumtazamia na anatenda wema, tukijua kwamba ana uwezo wote. Baba, tunakushukuru kwa neno lako asubuhi ya leo. Tuomba kwamba Mfalme enenda pamoja nasi, tuongoze Baba, kwa jina lako Yesu ambalo ni jina lipitalo majina yote. Twatangaza korona inaisha kwa jina la Yesu Kristo. Twatangaza kwamba Bwana, magonjwa sugu, Bwana unaponya hao wapendwa ambao ni wagonjwa. Baba, hali hii ya kifedha ambayo imesumbua huyu mpendwa, kwa jina lako Yesu ambalo ni jina kuu kuliko majina yote, Baba tunapata suluhisho la masuala ya kifedha. Baba, kwa jina lako tunapata Mfalme, ibada zinapata kurejelewa pale kanisani ili tuzidi kuabudu kwa pamoja. Mungu nakushukuru, maana unatenda sawia na makusudi yako. Wewe ni Mungu mwaminifu, unaweza yote. Baba, zaidi pia Mungu, weka unyenyekevu ndani mwetu. Wengi tumepoteza kazi, tumepoteza nyadhifa mbalimbali, tumepoteza mambo mengi tu kwa sababu ya kutojua kunyenyekea. Bwana, tusaidie tukajue kunyenyekea, tukajue Bwana kurudisha sifa na utukufu zote kwako, kutopiga kifua, tusipige kifua, bali Bwana tuwe watu wa kurudisha utukufu kwako, maana ni wewe tu unayeweza yote. Asante Bwana, maana unastahili sifa zote na utukufu, maana mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu ni wewe. Asante Jehova, maana umetamalaki. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu hapa. Mungu akutende wema. Tuadiane tena next time. Make sure umesubscribe, share ujumbe huu kwa marafiki, hiyo link share, weka kwa Facebook page yako na kadhalika, uzidi kutia mwingine moyo mahali. I love you all. God bless you.